Kwanza hongereni sana bwana kwa maendeleo ambayo mnafanya na kwenye record label mnatuaminisha kwamba kweli sasa Kings Music kama Kings mko kweli wa moto. Aha.
Kiukweli hapo pongezi ziende kwa uongozi wa Kings na CEO Alikiba. Kuna plans ambazo ni nzuri na ndo kama hivi mnaona, huo ni mwanzo tu wa yale ambayo yamekuwa yakipangwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo nashukuru Mungu ni kwamba wametutengenezea njia na bado wanaendelea kututengenezea njia kama mnavyoona, Kings Headquarters, ukamilifu wa production, muda wowote kama msanii kurecord kufanya nini, yani ni kitu kizuri ambacho kimefanyika. Hiyo yote ni kwa sababu ni kuna uongozi na una uongozi ambao unaona ni wapi unataka kwenda, userious wa namna gani ambao wanataka kuinvest katika vipaji na sanaa za vijana. Kwa hiyo yeah.
Hii headquarter, kabla ya hii headquarter mlikuwa mnakutana vipi wasanii? Ndio ilikuwa kwa Alikiba nyumbani kwake au ilikuwaje?
Kulikuwa na ofisi ambayo haikuwa rasmi sana, lakini kwa sasa hii ndio ofisi rasmi. Yaani unapozungumzia Kings, Kings ni hapa. Yeah, unapotaka kufanya jambo lolote ambalo linahusiana na production utakuja hapa. Yeah, sio kama before. Yeah.
Kwenye record label zingine huku headquarter zao tuliweza kuona hata wasanii wanakuwa wanapewa sehemu za kukaa ni kwenye ile ile headquarter. Huku vipi Kings Music? Kuna mtu mmoja hapo labda msanii kwenu anaishi hapa?
Nadhani kwa sisi iko tofauti kidogo. Kwa ninavyoona mimi ni kwamba kila msanii ana nyumba yake. Kwa mfano mimi na nyumba yangu nakaa huko, lakini inapotokea swala la project, labda pengine project zinaweza zikachukua labda siku 3 na nenda rudi nenda rudi, ni michosho, au kama wewe ukijisikia kurudi kwako na ukarudi tena ni sawa, lakini ni kwa ajili ya pia kupumzika. Kama utakuwa na project zako ambazo unazifanya mpaka usiku wa manane, utakuwa na sehemu yako ya kupumzika kwamba bana, nimechoka siwezi kwenda nyumbani, napumzika kwa sababu ni ofisi.
K-Tuga anaishi wapi?
Anaishi kwake pia.
Naye pia yupo kwake.
Kila msanii, kila mtu anayekaa kwake.
At the same Tommy, Abdukiba na Alikiba wanakaa pamoja.
Kila mtu anakaa kwake.
Abdukiba na Alikiba wa kila mtu kivyake au pamoja?
Kila mtu anakaa kwake. Yaani kila msanii, Abdu ni msanii wa Kings, K-Tuga ni msanii wa Kings, Vanilla ni msanii wa Kings na Tommy ni msanii wa Kings. Kwa hiyo kila msanii anakaa kwake.
Hizo nyumba ambazo mnakaa wasanii zipo chini ya kulipiwa ni na lebo au ni nyiwe wenyewe mifuko?
Wasanii tutatoa wapi hela sisi? Lebo lazima ilipe.
Wewe mwanangu unapoa kipande kipi? Unapoa kipande kipi? Nyumbani kwako wapi? Maeneo gani?
Mimi nakaa tu maeneo fulani hivi ya upoaji.
Inabidi tuje tuangalie bwana Kings kweli wanamtendea haki msanii wao. By the way, headquarter hii wanasema za chini chini. Mmenunua sijui au mmepangisha, kwamba kama mmenunua bilioni ngapi hivi? Hem, tuweke sawa kwanza. Hii headquarter ni vipi? Mmenunua au mmepangisha?
Ushamsikia Mwijaku ndio msemaji kashasema.
Kwamba hii headquarter mmenunua?
Ulichelewa kufika? Mwijaku umemsikia msemaji kashakwambia bilioni 5 nukta ngapi? Nukta tatu.
Tatu.
Na mimi nanukuu.
Kwamba Kings sasa mnaanza kuonesha zile nguvu na jeuri.
Tumshukuru CEO Alikiba kwa vile ambavyo anatutendea, kwa sababu hii sio faida yake tu, ni faida ya wasanii, ni faida ya, yani ni faida ya watu wengi ambao wanafanya industry ya muziki. Kwa hiyo shukrani tu kwa CEO Alikiba, ndio hicho ambacho naweza nikasema kwa sasa. Yeah.
Nasikia kwamba Kings
Yeah.
Mario nimempiga 6 mechi 3, Jaiva nimepiga 6 mechi 2.
Sasa mimi si ndio bingwa wao?
Wewe mwenyewe pia bado kwangu mdogo.
Nini?
So maliza na kusubiri kule.
Mimi bingwa wao. Jaiva. Unasikia anavyotamba
Nimepiga yule. Nimepiga yule.
kwamba amekufunga 7-0. Umesikia? Nimekuelewa. Mimi mwenyewe nitaka nishangaze.
Umesikia taarifa? Mechi 2 yule kaka. Bado wewe.
Mtazamaji, kwa usielewa labda nikueleweshe tu hapa headquarter leo ni burudani nyingi na kuna michezo ya mpira, I mean kwenye TV PlayStation ndio alichokuwa naongelea hapa kina Vanilla. Okay, by the way turudi. Vanilla wanasema asilimia kubwa unamkopi sana Baraka Da Prince.
Na umechukua hiyo gap baada ya Baraka Da Prince kuonesha kama kuyumba fulani hivi kwenye game. Wewe ukaona bwana mimi nipite nayo hii. Kwa sababu watu ukiangalia sasa hivi muonekano wako Vanilla, watu wakikusikiliza hata zamani walikuwa kabla hawajakujua wanasema kabisa ni Baraka Da Prince. Hivyo ukisikia maneno haya wewe unakuwa unajisikiaje?
Unajua comments za watu pia huwezi kuzikataa, na wakisema watu wawili au watatu inawezekana kuna kitu cha ukweli ndani yake, lakini mimi nilijipa muda wa kujisikiliza sana kuanzia wimbo wangu wa kwanza. Wimbo wangu wa kwanza ulikuwa na comments nyingi hizo pia. Nijisikiliza kwa muda mrefu sana, lakini mimi nikawa sijisikii kwamba na sound kama mtu mwingine.
Kama Baraka Da Prince.
Mimi najisikia na sound mimi. Kwa mwanzo ilikuwa inanikata sana kwa sababu ni kwa nini, kwa nini? Nikawa najaribu namna ya kufanya kila namna labda nipate sound mpya. Lakini nilikuwa najipoteza tu kwa sababu ukipewa kitu yani ni umepewa wewe. Kwa sababu mimi sijaomba au sikuwa nachagua kipaji, bwana nataka mimi kuwa mwimbaji, au mtu mwingine akuchagua mimi nataka kuwa mcheza mpira mzuri. Ni kitu ambacho unapewa, ni kama zawadi unapewa. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho mimi nilipewa. Na kitu pekee ambacho mimi najitahidi kufanya ni kufanya kwa aina yangu. Kufanya kwa melody zangu, aina yangu pia ya uandishi, namna ambavyo na deliver vitu. Nifanye kama mimi tu. Wewe unaongea kama fulani, ni vile ambavyo tayari kolomeo lako limefanywa hivyo, yani umeumbwa hivyo. Kwa hiyo kitu pekee ambacho natakiwa endelee kuenjoy ni mziki tu.
Vanilla, wewe mkopi Baraka Da Prince?
Hapana, sija hata kuwaza yani. Yani sija hata kuwaza kuanza kumkopi mtu. So Baraka tu, mtu yoyote. Sijawahi kuwaza, lakini ndio kitu ambacho nimepewa.
Ukiangalia hata muonekano wako sasa hivi, mambo ya kupaka rangi hizo, ujue Baraka wakati hii anakuondoka ondokea hapa ndo ilikuwa pigo zake hizi.
Nitakuuliza, mtu wa kwanza kupaka rangi ni nani uliyemuonaga kwenye maisha yako?
Watu wakajiuliza kwa nini isiwe ya kijani iwe kama Baraka Da Prince.
Hii rangi gani hapo? Ajui rangi yake huyo. Rangi gani?
Wewe ulopaka huu tutajie hii.
Ah, wewe pengine unakosea kufananisha sasa. Rangi gani? Kashindwa.
Hii ikija kwenye lugha ya Kiswahili.
Hana taarifa sahihi huyu, anazitoa. Rangi gani? Lakini yote 9 10, sisi wote ni wasanii na kwa namna moja au nyingine tunafanya muziki kwa ajili ya kuendelea kuwapa burudani watu ambao wanapenda muziki na kuendelea kupambania game yetu ili tuweze kumove wote kwa pamoja. Natakiwa tuwe wasanii wengi zaidi. Kwa hiyo sioni kama ni kitu kibaya. Baraka pia ni one of the best artist ambao wamefanya makubwa sana, wana hit songs nyingi, wana washabiki wengi wa muziki. Kwa hiyo ni wasanii ambao pia ni moja kati ya wasanii ambao wamewa inspire vijana wengi sana, wameimbisha nyimbo zao watu wengi sana, ikiwepo mimi mwenyewe naweza nikasema ni kwamba napenda mziki wa Baraka ni kwa sababu ni msanii mzuri, ana melody kali, ni mwimbaji mzuri. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba tuendelee kufanya mziki mzuri, kwa sababu Tanzania inahitaji wasanii wengi zaidi ili tuendelee kufika duniani. Kama unavyoona kwenye matuzo huko sasa hivi Bongo Flava iko nominated huko Grammy, kuna kipengele chetu. Kwa hiyo kwa namna gani ambavyo kila mtu amejitahidi kupambania kwa upande wake, na hiyo game inaendelea kufika mbali zaidi.
Vani, wewe unajisikiaje Baraka Da Prince sasa hivi kama kupotea kwenye game na ni msanii unasema ambaye ulikuwa unamwangalia kwa upande mwingine na umejifunza vitu kwake?
Mimi naweza nikasema hajapotea, yupo, kwa sababu
Ile nguvu kama ambayo alikuwa nayo kipindi kile haipo sasa.
unajua kwenye maisha kuna kupanda na kushuka, kuna kipindi cha mpito. Kwa hiyo huwezi ukawa tu juu siku zote. Kuna muda utashuka, utadondoka, utaanguka, utainuka. Lakini mi naona as long as tu ni kwamba hajawahi kusema kwamba naacha mziki na anaendelea kuachia project. Na siku kama tatu nyuma hapa nne kaachia wimbo, na wimbo ni mzuri tu. Yaani mi naamini tu ni kipindi cha mpito. Yeah.
Na wanasema kwamba zinasemekana kwamba Alikiba na Baraka Da Prince kugombana kwao baada ya kuonekana wewe Alikiba kukuchukua na kuanza kukusupport sana na ukiwa unaimba nyimbo kama za Baraka vile. Hivi hizi kauli ukizisikia kwanza na wewe inavyosemekana kwanza ni kweli kwamba kugombana na Alikiba na Baraka?
Ndio unaniambia wewe hapa, mimi sijui. Sijui ndio unaniambia.
Kwa sababu walikuwa ni washikaji kabisa, lakini wakagombana, Baraka akaenda kwa Diamond na vitu kama hivyo, na ikaonekana akawa hataki kabisa kumuongelea Alikiba. Watu wakasemekana bwana, kwa kuwa Alikiba sasa hivi anampushi msanii ambaye anaenda kama nyayo za nane za Baraka, na Baraka ukiangalia upande fulani kama anapotea.
Sijui chochote kuhusu hicho.
Ikitokea collab wewe na Baraka Da Prince unaweza kufanya?
Yeah, kwa nini nisifanye? Wote ni wasanii tunatokea kanda ya Ziwa, na ukizungumzia wasanii ambao sidhani kama kuna msanii atamani kufanya collaboration na Baraka. Kwa hiyo na naamini tutafanya.
Unaamini?
Tutafanya na utakuwa ni wimbo mkubwa sana.
Vanilla na Baraka Da Prince.
Itakuwa noma hiyo.
Kama zuku fulani linakataa.
Hatari.
Okay, sawa. Unajisikiaje sasa hivi watu wanavyosema kwamba Alikiba kama ame snitch, yani amekataa Bongo Flava na yeye kuanza kuisupport mapiano na kupiga mapiano kuruka nazo?
Hey, wimbo mmoja tu jamani, maneno mengi hivyo. Kwanza unajua muziki ni biashara. Naweza nikasema Alikiba pia ni mfanyabiashara wa muziki. Kwa hiyo ni vile tu washabiki zake wamedai, wametaka pia kumsikia kwa upande huo. Yeye kama King ameamua kuonyesha kwamba mimi hata huku naweza kufanya afu nikafanya kitu kikubwa tu. Kwa hiyo ni vile walitaka kumsikia sana pia club na nini, kulingana na biashara ya mapiano sasa hivi ime take over na inafanya vizuri. Kwa hiyo kaamua kufanya kwa ajili ya mashabiki zake, na kama unavyoona sumu lile pale ni hivyo.
Vanilla, ni kweli Bongo Flava inapotea, mapiano inachukua time?
Bongo Flava haiwezi kupotea bro. Haiwezi kupotea Bongo.
Maana hii list ya wasanii wote sasa hivi wanafanya mapiano.
Bongo Flava haipotei.
Ukiangalia trending pale zote mapiano.
Sasa nikwambie, unajua kelele nyingi sana zinaumiza masikio. Kuna muda watu wanahitaji utulivu. Utulivu unaupata wapi? Kwenye Bongo Flava bro.
Na wanasema sasa hivi usipoimba mapiano huwezi kutrend, huwezi kuhit. Ndio maana hata Mzee King akaona ngoja nipite nayo hii sumu kwanza.
Nakwambia. Trend ya mapiano imeanza muda gani? Ina muda gani? Tangia mwezi wa ngapi kwa kumbukumbu zako?
Trending ya mapiano imeanza kama hapa baada ya sumu hapa hivi.
Aha, unaongopa.
Tupe takwimu yako.
Amapiano ipo kwa miezi kadhaa. Lakini katikati ya hiyo miezi kadhaa kuna nyimbo nyingi tu ambazo ni za kuimba na zimefanya vizuri. Nitakwambia Nakuja imetoka katika huo mfululu wa mapiano, imetrend na nini. Nitakwambia wimbo wa Darasa, naomba sana, naomba dua, ni wimbo ambao umefanya vizuri na watu wameupokea, wanaosikiliza na umepigwa sana pia maklabu. Hiyo ni ukifanya mziki mzuri tu, haijalishi ni aina gani ya muziki, mziki mzuri tu watu wanapokea. Nyimbo nyingi sana ambazo zimetoka za kuimba na zimefanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini tu katika mziki mzuri. Amapiano kwa sababu ni mziki ambao kidogo unakuwa na vibe na nini, na watu miezi hiyo wametaka kuvibe sana, vurugu zimekuwa nyingi, lakini mmoja mmoja tu ataanza kuwapa mashabiki zake vitu vya utulivu.
Watu wanasema Chino wana Mando kayataka yote haya. Baada ya kuonekana kijana ameenda vizuri mjini na mapiano vizuri, hata wasanii wakubwa wakasema kwani sisi ni nani? Hem, twende nayo hii. Kweli?
Naoma. Unajua kila mtu na upepo wake.
Wewe unaamini kwenye mapiano Vani?
Mimi naamini katika kila muziki. Mimi pia ni mfanyabiashara.
Tegemee ngoma kutoka kwako ya mapiano.
Sio nyingi tu pia nitafanya na zimeshafanyika. Yaani zimeshafanyika kwa sababu mimi ni nani nisifanye biashara ambayo pia ina watu ambao, yaani kila kona na msanii inatakiwa ujaribu kugusa kila sehemu. Kila sehemu ambayo kuna watu wanahitaji kusikiliza mziki, kuvibe, kufanya nini, inabidi ujaribu kugusa kila sehemu. Kwa hiyo amapiano ni mziki ambao pia unapendwa kwenye sehemu za starehe, watu wana bang nao, wana enjoy nao. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kama msanii pia siwezi kuacha kufanya.
Vanilla, pale WCB katika wale wasanii, unawishi msanii gani uje kufanya naye collab na ungependa hata hiyo hata karibuni hapo ikiwetokea tu?
Kwa WCB ni kwamba unajua kwa msanii akishatengeneza wimbo, wimbo unaamua ni nani umpe featuring Au ufanye naye. Kwa hiyo wimbo ndo unaweza kuamua nifanye na nani, kwa sababu si kila msanii anaweza kukupa kitu kikubwa kwenye wimbo wa labda aina fulani ya muziki. Kwa hiyo wimbo kabisa, kuna wimbo tu naweza nikakuplaya wewe, alafu nikakwambia nimweke nani humu, moja kwa moja utasema hapa ni fulani au fulani. Hujawahi kutoa comment kama hiyo? Au kusikia wimbo collaboration alafu ukasema sema hii nyimbo angefanya na fulani ingekuwa noma sana. Hujawahi?
Msanii gani WCB unamsikiliza?
Nawasikiliza wote.
Yupi ambaye anakukoshaga unaona kabisa hizi melody zake huyu ni kikango mamoja tunaua? Najua yupo yule favorite.
Mi wote nawasikiliza.
Alikiba alisema lava lava fulani hivi anakuja fresh.
Mi wote nawasikiliza. Wote nawasikiliza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.